And our president team members who are number one in East Africa for the second year running,
President wetu ambaye ameshinda hii zawadi kuwa namba 1 mwaka wa pili mfululizo,
Dora and Biggie Juma, they have the privilege to be able to close our convention 2020 today.
Dora na Bigi Juma, ndio watatupa neno la kuondokea kwa siku ya leo.
And we thank them for the job well done
Tunashukuru kwa kazi nzuri wanayoifanya
and making sure Tanzania, even amidst coronavirus,
na kuhakikisha kwamba Tanzania katika hiki kipindi cha COVID
it's still doing the largest business in East Africa for the whole of this year. It's still doing the largest business in East Africa this year.
bado anafanya biashara kubwa Afrika Mashariki kwa mwaka mzima.
So we thank you so much, Dora and Biggie, our new 5 Ruby directors and our new top 10 president team member for 2020. Please close the meeting for us today. Thank you.
Makofi ya nguvu wakati tunawakaribisha kutupa neno la kuondokea.
Wow. Asanteni sana sana sana.
Thank you so much.
Tunamshukuru Mungu, hii ni zawadi kubwa sana kwetu, lakini tunaamini hatujashinda sisi wenyewe. Hii ni zawadi ya Tanzania yote,
We thank God for this gift. We believe it's for the Tanzanians.
ni zawadi ya East Africa yote. Tunawashukuru sana sana staff
It's a gift for the whole of East Africa. We thank the staff.
wakiongozwa na Ronald na Cosmas. Kwa kweli mmetushika mkono sana, yani mmetusaidia sana, bado mnaendelea kutusurprise. Leo tumeguswa sana hata hicho kitendo cha kupewa maua.
With the leadership of Cosmas and Ronald, we thank you so much. Even the idea of giving us flowers was amazing.
Tunawashukuru timu yetu.
We thank our team.
Hii biashara huwezi kufanikiwa ukiwa peke yako,
This business, you can't make it alone.
na sisi tumefanikiwa kwa sababu tunajivunia tuna timu ambayo, wow, tunamshukuru sana Mungu kwa timu tulionayo. Tuna timu ya wapambanaji.
We have made it because of the team we have. We thank God for everything.
Tunawashukuru sana. Tunawashukuru wageni mlioko hapa, mko sehemu sahihi kabisa.
Wageni, we thank you, the guests, you are in the right place.
Siku zote tunaamini ukiwepo hapa hujaja kwa makosa, hujaja kwa bahati mbaya.
I will believe if you're in this place, you're not here by accident, it's by purpose.
Kuna sababu Mungu anataka wewe uwe hapa. Kama sio kwa ajili yako, inawezekana kuna mtu Mungu anataka ukamguse kwa wewe kuja kusikia fursa kama hii.
If it's not for you, then it's for someone else. Only you can touch.
Tunawashukuru sana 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 wote. Asanteni sana.
We thank you all of you. Thank you, thank you so much.
Hello. Kwa sana sana naomba nimshukuru sana Mungu.
First of all, I want to thank God.
Ndiye ametuwezesha vyote, sio kwa nguvu zetu.
It's not by our own strength, but by the Lord.
Pili, naomba kushukuru staff wote wa kampuni tangu Kendra, wote staff hapo nje wametushika mkono, Ronald, Cosmas, Paul. Paul anatoka Kenya, amebidi kuja na ungo, kule kumefungiwa, lakini kapanda ungo kaja.
We also want to thank all the Neolife staff, including Cosmas, Ronald, and Paul, who was able to make it here.
Nawashukuru East Africa yote, vionviongozi wote wametusaidia, tumejifunza mengi kutoka kwao.
We thank all the East Africans and the whole leadership. We have learned a lot from them.
Nashukuru sana sana Watanzania wote, hii zawadi ni ya Tanzania yote.
This gift is for all Tanzanians. We want to thank all of them.
Mimi biashara imenikuta miaka 22 iliyopita.
This business got me 22 years back.
Ilinikuta mimi nimefundishwa kwa mwalimu muuguzi, nilikuwa napenda kazi yangu lakini chapaa ilikuwa haitoshi.
I was a nurse. I loved my job, but the money wasn't enough.
Nikadhani nifanye biashara. Wengi walioajiriwa wanasema nitafanya biashara. Sasa ukifanya biashara unafanyia kazi uliowaajiri.
And I thought about doing business, but as you know, if you do business, you're only doing it for the people you have employed.
Afya yangu ikaharibika, afya yangu na marehemu mume wangu, tukawa tumefulia.
My health got worse, even for my husband.
Nashukuru Mungu nikaonyeshwa hii biashara kwa wageni, unaweza kuwa umekaribishwa. Mimi sikuamini, hata wewe kama huamini leo usishangae, lakini fikiria kuifanya.
I mean, the first time I was invited, I didn't believe everything. I know the guests, you are experiencing the same thing, but just believe out and think about doing it.
Hii biashara ilinikuta nimefulia kipesa, Miguu inauma, leo unaweka kiatu cha inchi 1, si nimeweza?
22 years back, I thought I was old, but today I can be able to wear high heels.
Kwa kifupi, naomba kuambia biashara hii, kama hujaingia, ingia na ufanye uwezo unaoweza, usikilize, ujifunze.
In short, I want to tell you, if you haven't started, start this business and do with all your might. Learn whatever you need to learn to make it.
Na hata kama wewe umeshajiunga unaona mambo hayaendi, ng'ang'ania tu biashara hii jamani. Miaka 22 baadaye, swala sio ushindi, swala ni ndugu wangapi unatengeneza. Mafanikio sio pesa, lakini hiyo furaha nilionayo kuwa na familia yote nyie.
Even those who are in the business and think things are not moving, just stick in, persist until it makes it, because it's 22 years later that I'm standing here. So success is not only about money, but the friends and the family you make along the way.
Miaka michache iliyopita nilipotelewa, mume wangu alifariki, lakini timu ya Neolife ilinishika mkono na imenishika mkono. Leo mimi ni mama, ni bibi, lakini bibi anayekuwa rafiki na familia yake, kwa sababu hakuna kuombana pesa.
A few years back, my husband died. The Neolife family held my hand, got me here. And today, I'm happy with my family because no one begs money from one another. Everyone with their own money.
Lakini kikubwa sasa na miaka 72, afya sio mgogoro, unaona. Kwa hiyo namshukuru Mungu na washukuru wote, kila mmoja wenu amechangia sehemu kubwa ya mafanikio yetu. Naomba mchukue mafanikio ya kwetu wote Tanzania. Tanzania oye! Pia haya mashindano, haya mafanikio ni ya East Africa yote. Kenya, all the best. Uganda, all the best. Tunafanya kazi pamoja East Africa. Nawashukuru sana Paul, Fred, nashukuru sana Nico Brown huko aliko, AJ, Charlie Bottom, Ken, Christian Adolma, tuna viongozi Lydia Musinguzi, tuna watu wametusaidia sana. Upline wangu Grace Obabe hayupo hapo, yuko Marekani. Hii biashara inakuwa familia. Nawashukuru wote na wapenda sana.
Thank you all the East African family and